Aliingia tu kwa sababu anadakia barani Ulaya. Diarra kwa sababu anadaka Afrika na anadaka Yanga. Ndio maana unaona kidogo judgment zikawa nyingi. Lakini kwangu naamini hata nyinyi waandishi wa habari na hata wasikilizaji, hichi ninachokisema ndicho walichokishuhudia kwenye macho yao. Sio tu waandishi wa habari, nasema hata mchambuzi wa mpira wa nchi yeyote, ninachokisema mimi kama anapingana nacho aniambie Edwin van der Sar mzidi nini Djigui Diarra. Diarra hatari, hajawahi.
Godi, kuna watu hapa Tanzania walikuwa wanasema kwamba Diarra ameshuka makali yake.
Hapa Tanzania bwana, sisi tuna shida moja, majungu na fitina.
Kumbe zilikuwa ni majungu.
Yaani sisi majungu na fitina tunapenda sana kukompea kila mtu. Sisi tuwahi kusema hapa Mayele ni mshambuliaji bora kwa kutokea, watu wakatubishia, lakini Mayele kafika Piramidi saizi watu kidogo wanakubali. Kwa sababu anacheza Piramidi achezi Yanga. Kwa hata Diarra akienda kudakia Manchester United ndio watu watakubali. Kwa sababu Manchester mpaka sasa hivi hawana kipa kama Diarra. Kama utaki basi United mpaka sasa hivi hawana kipa kama Djigui Diarra. Diarra akienda kudaka Manchester United ndo hapa sasa kila mtu bongo atakubali kwamba kweli wana Yanga walivyokuwa wanasema Diarra golikipa bora, ndo watakubali hapo sasa.
Panga pangua.
Lakini kwa sasa hivi hawezi kukubali kwa sababu anadakia Yanga.
Kuna kitu kimoja nilisoma mtandaoni, ameandika mchambuzi. Akasema Yanga Afrika siku hizi imekuwa na mashabiki kidogo ambao wameeleweka eleweka. Zamani ilikuwa mchezaji akifanya vibaya wanamzomea na kumshambulia. Siku hizi
Haijawahi kutokea, sio kweli. Mashabiki wa Yanga tangu Yanga imeumbwa ndio mashabiki bora kuwahi kutokea kwenye nchi. Tangu Yanga imeumbwa.
Kwa hao wa kushambulia wachezaji,
Kwanza hawajawahi kuinajisi Yanga yao. Yanga tangu wewe unaona hawa sasa, kwani Msuva alikuwa anacheza Yanga alikuwaje? Si watu walikuwa wanampelekea mpaka viroba vya mchele pale uwanjani, au nyinyi mlikuwa hampo Gen Z? Au hao wachambuzi wanaosema hivyo nao Gen Z hawakuwepo?
kwa timu ambayo ilikuwa na tabia ya kushambulia wachezaji wakifanya vibaya ni ipi?
Ni madunduka tangu maisha yao yote. Maisha yao yote Simba ndio wamezoea kushambulia wachezaji wao, sio sisi. Sisi hatujaumbwa hivyo. Yanga tangu mwaka 1935 Yanga wanalinga na wachezaji wao. Wanalinga na wachezaji wao. Yanga sasa nakwambia, kuna mwaka Yanga walitimua 70, kama sikosei 77 79. Yanga walitimua wachezaji wote, wakachukua wachezaji wa timu B wakapandisha wacheze ligi kuu. Kabaki mmoja tu Kenneth Mkapa kama sikosei. Mmoja tu alibaki. Walobaki wengine wote waliondoka wakaenda kuanzisha ile timu inaitwa Pan Africa. Achana na wale waliokimbia miaka ya 36 wakaenda kuanzisha Madunduka, Queens, sijui Queens, achana na wale sio tokea kwetu 36 shekhe wakaenda kujiita kina dada Queens.
Kumbe hata Madunduka alitoka kwenye mbavu yenu eh?
Kabla ya hapo sasa, baada ya hapo miaka ya mbele, wakati wanatoka watu wengine kwenda kuanzisha Pan Africa, Yanga wakatoa wachezaji chini wakapandisha juu, wakaruka nao na kuwashangilia na kuwaunga mkono mpaka wakawa machampioni. Wewe unalijua hilo? Wakawa machampioni Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Hatujawahi kunajisi wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu tutawasifu na tutawanadi siku zote. Atacheza vibaya, atakapocheza vizuri, tunaamini huyu ndo ameshikilia furaha yetu. Karibu bibi Angel Misana, mwenyekiti wa Yanga Unbeaten.
Asante sana. Yes, mwenyekiti yeah.
Karibu sana.
Yaani ndio timu pekee ina muunganyiko wa viongozi na fansi wao, members wenye kwa amani na upendo.
Tunaishi kwa amani.
Yaani unaona mi hapa najidai kwa sababu nikiwa na mwenyekiti wangu, rais wangu Engineer Hersi. Na enjoy sana. Rais kijana amefanya mambo makubwa sana. Sio wenzetu tunapita lakini Hersi wajifunze kupitia Hersi.
Wajifunze, wamesikia.
Kupitia Hersi.
Mechi ya leo wanasema goli la kwanza penalti mmepewa.
Wanasema penati sio kweli.
Mmepewa.
Na moja kati ya timu inaongoza kudhulumiwa magoli ni Yanga Afrika.
Sio kudhulumu.
Timu inayoongoza kudhulumiwa magoli, Yanga anadhulumiwa sana magoli.
Sio kudhulumu magoli.
Sana. Sisi tumeenda Mbeya pale kuna penalti tumenyimwa ya haki bila haki.
Mpaka refa akafungiwa.
Mpaka leo unaona tumekosa pointi 3, refa kafungiwa. Lakini kwangu naamini hata nyinyi waandishi wa habari na hata wasikilizaji, hichi ninachokisema ndicho walichokishuhudia kwenye macho yao. Sio tu waandishi wa habari, nasema hata mchambuzi wa mpira wa nchi yeyote, ninachokisema mimi kama anapingana nacho aniambie Edwin van der Sar mzidi nini Djigui Diarra. Diarra hatari, hajawahi.
Goli, kuna watu hapa Tanzania walikuwa wanasema kwamba Diarra ameshuka makali yake.
Hapa Tanzania bwana, sisi tuna shida moja, majungu na fitina.
Kumbe zilikuwa ni majungu.
Yaani sisi majungu na fitina tunapenda sana kukompea kila mtu. Sisi tuwahi kusema hapa Mayele ni mshambuliaji bora kwa kutokea, Watu wakatubishia, lakini Mayele kafika Piramidi saizi watu kidogo wanakubali. Kwa sababu anacheza Piramidi achezi Yanga. Kwa hata Diarra akienda kudakia Manchester United ndio watu watakubali. Kwa sababu Manchester mpaka sasa hivi hawana kipa kama Diarra. Kama utaki basi United mpaka sasa hivi hawana kipa kama Djigui Diarra. Diarra akienda kudaka Manchester United ndo hapa sasa kila mtu bongo atakubali kwamba kweli wana Yanga walivyokuwa wanasema Diarra golikipa bora, ndo watakubali hapo sasa.
Panga pangua.
Lakini kwa sasa hivi hawezi kukubali kwa sababu anadakia Yanga.
Kuna kitu kimoja nilisoma mtandaoni, ameandika mchambuzi akasema Yanga Afrika siku hizi imekuwa na mashabiki kidogo ambao wameeleweka eleweka. Zamani ilikuwa mchezaji akifanya vibaya wanamzomea na kumshambulia. Siku hizi
Haijawahi kutokea, sio kweli. Mashabiki wa Yanga tangu Yanga imeumbwa ndio mashabiki bora kuwahi kutokea kwenye nchi. Tangu Yanga imeumbwa.
Kwa hao wa kushambulia wachezaji.
Kwanza hawajawahi kuinajisi Yanga yao. Yanga tangu wewe unaona hawa sasa, kwani Msuva alikuwa anacheza Yanga alikuwaje? Si watu walikuwa wanampelekea mpaka viroba vya mchele pale uwanjani, au nyinyi mlikuwa hampo Gen Z? Au hao wachambuzi wanaosema hivyo nao Gen Z hawakuwepo?
Kwa timu ambayo ilikuwa na tabia ya kushambulia wachezaji wakifanya vibaya ni ipi?
Ni madunduka tangu maisha yao yote. Maisha yao yote Simba ndio wamezoea kushambulia wachezaji wao, sio sisi. Sisi hatujaumbwa hivyo. Yanga tangu mwaka 1935 Yanga wanalinga na wachezaji wao. Wanalinga na wachezaji wao. Yanga sasa nakwambia, kuna mwaka Yanga walitimua 70, kama sikosei 77 79. Yanga walitimua wachezaji wote, wakachukua wachezaji wa timu B wakapandisha wacheze ligi kuu. Kabaki mmoja tu Kenneth Mkapa kama sikosei. Mmoja tu alibaki. Waliobaki wengine wote waliondoka wakaenda kuanzisha ile timu inaitwa Pan Africa. Achana na wale waliokimbia miaka ya 36 wakaenda kuanzisha Madunduka, Queens, sijui Queens. Achana na Wale sio tokea kwetu 36 shekhe wakaenda kujiita kina dada Queens.
Kumbe hata Madunduka alitoka kwenye mbavu yenu.
Kabla ya hapo sasa, baada ya hapo miaka ya mbele wakati wanatoka watu wengine kwenda kuanzisha Pan Africa, Yanga wakatoa wachezaji chini wakapandisha juu, wakaruka nao na kuwashangilia na kuwaunga mkono mpaka wakawa machampioni. Wewe unalijua hilo? Wakawa machampioni Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Hatujawahi kunajisi wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu tutawasifu na tutawanadi siku zote. Atacheza vibaya, atakapocheza vizuri, tunaamini huyu ndo ameshikilia furaha yetu. Karibu bibi Angel Misana, mwenyekiti wa Yanga Unbeaten.
Asante sana. Yes. Mwenyekiti yeah.
Karibu sana.
Yaani ndio timu pekee ina muunganyiko wa viongozi na fansi wao, members wenye kwa amani na upendo.
Tunaishi kwa amani.
Yaani unaona mi hapa najidai kwa sababu nikiwa na mwenyekiti wangu, rais wangu, Engineer Hersi. Na enjoy sana. Rais kijana amefanya mambo makubwa sana. Sio wenzetu tunapita lakini Hersi
Angelo
Goli la
wajifunze kupitia Hersi.
wajifunze, wamesikia.
Kupitia Hersi.
mechi ya leo wanasema goli la kwanza penalti mmepewa.
Wanasema penalti sio kweli.
Mmepewa.
Na moja kati ya timu inaongoza kudhulumiwa magoli ni Yanga Afrika.
Sio kudhulumu.
Timu inayoongoza kudhulumiwa magoli Yanga anadhulumiwa sana magoli.
Sio kudhulumu magoli.
Sana. Sisi tumeenda Mbeya pale kuna penalti tumenyimwa ya haki bila haki.
Mpaka refa akafungiwa.
Mpaka leo unaona tumekosa pointi 3, refa kafungiwa.